Naam, nimerejea tena kwa upande wa Jahara sehemu ya kwanza, ambapo leo hii nitakuwa naye Dominata Rwechungura, makamu mwenyekiti wa Tanzania Labour Party, na mada kubwa ambayo leo tutaenda kuizungumzia ni kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020, ambapo Tanzania mwezi Oktoba tunaenda kufanya uchaguzi wa kumpata rais wa bunge pamoja na madiwani, ambapo wataenda kutuongoza kwa misimu ya miaka 5, kwa kipindi cha miaka 5. Na leo hii nipo kama nilivyowaambia mgeni wangu Dominata Rwechungura kutoka chama cha Tanzania Labour Party ashafika hapa studio. Karibu sana.
Asante sana, habari za asubuhi.
Salama tu.
Pole na kazi.
Salama. Tunaona mwaka huu tunaelekea katika uchaguzi wa kuwapata viongozi watakaenda kuongoza nchi kwa miaka 5.
Ndiyo,
Tunaenda kumchagua rais, lakini wabunge pamoja na madiwani.
ndiyo.
Tunaona chama cha Tanzania Labour Party miaka nyuma mlikuwa hasa mkiwa na upinzani mkubwa, lakini katika miaka hivi karibuni kidogo kunaonekana chama hiki kidogo kama kinaonekana kukosa nguvu. Tatizo ni nini?
Kwanza, Tanzania Labour Party ni chama kilichosajiliwa kisheria na sio kwamba kimekosa nguvu. Kina katiba yake, kina mwenyekiti wake ambaye amechaguliwa tarehe 9 mwezi wa 5, Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema. Kina viongozi wake ambao mimi nimechaguliwa kama makamu mwenyekiti Tanzania Bara, makamu mwenyekiti Zanzibar, na viongozi katibu mkuu na manaibu wake. Ni chama ambacho kina mkutano mkuu, halmashauri kuu na kamati kuu na sekretariat. Ni chama ambacho kimeenea nchi nzima. Kingekuwa kimedororwa kingefutwa kwa sheria za msajili wa vyama vya siasa. Na kwa vile hiki chama kipo na kinafanya kazi zake za serikali za kujenga hoja na kuhakikisha kinaingia madarakani. Kwa hiyo chama kijakosa nguvu. Chama kipo na safari hii tunaingia kwenye uchaguzi mkuu. Lakini sisi kama Tanzania Labour Party, mkutano mkuu tuliofanya tarehe 9 mwezi wa 5 2020 tumeazimia kwa kauli moja, kwa kuridhishwa. Miaka yote toka 95 tulikuwa tukiweka wagombea. Tulianza na Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, na lengo lake kama chama cha siasa ilikuwa ni kuwakomboa Watanzania wavuja jasho, wenye nchi yao, kuhakikisha wanapata elimu, wanapata afya, uchumi wao unakuwa mkubwa na unakuwa uchumi wa mifukoni. Unapokuwa na hela mfukoni ndio uchumi wako. Unaweza ukanunua mahitaji yako, ukatibiwa, ndio uchumi wako, ndio lengo lako. Lakini kuhakikisha tunaondoa rushwa. Rushwa ndio tuliona ni tatizo kubwa kwa Watanzania, ambako wachache wananufaika na kwa kutumia rasilimali za taifa letu. Tukahangaika sana kuhakikisha usalama wa nchi hii, tukikamata dola tunahakikisha watu wanakuwa salama. Ukiangalia zamani kulikuwa na vikundi vinaibuka, mara Kamanda Yoso, mara dini kuabudu kulikuwa ni shida, mara kikundi kinaingia hawa Waislamu au Wakristo, mara Yesu ni Mungu, mara Yesu sio Mungu. Kwa hiyo ulikuwa ukiona kwamba kuna utata, lakini yote hayo ambayo yalikuwa ni mapungufu tuliyaona, na hayo tulikuwa tukiyapigania. Sasa kuanzia 95 tukaja 2000 tunaweka mgombea urais, tukaja 2010, 2015 na sasa 2020 na 2020. Tukakusanya yote tuliyokuwa tukipigania, tukajiridhisha, tukafanya research, tukaangalia kwenye elimu. Elimu tukaona Chama cha Mapinduzi kwa kutumia mwenyekiti wao Dr.
John Pombe.
John Pombe Magufuli ameweza kufanya kazi nzuri sana kwa swala la elimu. Ameweza kutoa elimu bure, karibu bilioni 23 zinaingia kwenye elimu. Watoto wanasoma bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Rasilimali ya mzazi ni mtoto wako. Unapomsomesha mtoto akaweza kufika kidato cha 4, atakuwa na ufafanuzi wa kuweza kujijenga mwenyewe na hata taifa lake. Hilo tukaamua kwamba kwa upande wa elimu lazima tumuunge mkono. Lakini sio elimu tu, tukaja kwenye afya. Afya toka zamani tulikuwa tukilalamika, jamani, afya kina mama wanaenda kujifungua, wanaambiwa waje na viwembe, waje na beseni, waje na pampasi na kila kitu. Tukaona hapana. Kwa swala la elimu safari hii wamejitahidi sana. Mahospitali yamejengwa, dawa zipo, wahudumu wapo, madaktari wapo, Mpaka vijijini hospitali tunaziona za kata mpaka za wilaya. Tukaona swala la elimu lazima tuwaunge mkono. Hatukuachia hapo, tukaingia mbali sana, tukaja kwenye uchumi. Tukiangalia uchumi unakuwa asilimia kubwa mpaka kwa wananchi kama nilivyosema. Lakini sio uchumi tu, tukaja kwenye miundombinu, tukaja kwenye barabara. Barabara zinajengwa mpaka vijijini, asilimia karibu 80 barabara zote zimeshaenea mpaka za mitaani. Hilo nalo tukaamua tuwaunge mkono. Lakini sio barabara tu, tukaja kwenye masuala ya ardhi. Miaka yote tulikuwa tukipiga kelele kama chama cha siasa, jamani, migogoro ya ardhi imezidi. Ukinunua kiwanja utakuta mwenzako wako kama watatu, wakulima na wafugaji wanagombana, ni vita ya kila siku. Tunafanyaje kwenye ardhi? Tumeona mpaka wametenga kwenye maeneo ya hifadhi kupunguza migogoro ya ardhi. Umeona, wagawie wakulima, wagawie wafugaji. Hilo tatizo tukaona limeisha, tulilopigia kelele. Lakini haikuishia hapo kwenye ardhi, tukaenda mpaka kwenye masuala ya masuala ya reli. Sasa hivi reli zote zimeboreshwa, mpaka reli ya Kilimanjaro inafika, mpaka reli zote zilizokuwa zimechoka, reli ambazo zilikuwa hazifikiki, reli zinafikika. Hilo nalo tukaona tuwaunge mkono. Sio reli peke yake, lakini sasa angalia miradi mikubwa kama interchange Ubungo, miradi yote mikubwa inatumia karibu bilioni matilioni ya pesa, na hizo ni pesa za walipa kodi. Hatukuishia hapo, tukaja mpaka viwanja vya ndege. Sasa hivi anga linafanya kazi, ndege zimenunuliwa, uchumi unakuwa, watalii wanaingia. Hiyo yote ndilo mapato ya taifa, ndio uchumi kukua, ndio kuendesha serikali. Nalo tukaona hilo nalo tuwaunge mkono. Unajua tatizo la Watanzania, hawajazoea chama tawala kuungwa mkono. Wamezoea wapinzani wenyewe kwa wenyewe waungwe mkono. Lakini sisi ni kama historia. Serikali kuunga mkono Chama cha Mapinduzi inaonekana ni tatizo. Lakini wanapofanya vizuri, jamani, hata mtu akilima shamba, si unapita unamwambia pole na kazi. Kwa nini tusiunge Mheshimiwa Magufuli, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wake wanaochapa kazi usiku na mchana? Kwa nini tusiwaambie hata pole ya kazi? Wakati kazi tunaiona, hakuna Mtanzania ambaye atakaa aseme kwamba kwenye kata yangu, kwenye mkoa wangu, kwenye wilaya yangu sijaona maendeleo. Huyu atakuwa ni mnafiki. Shule ambazo zinajengwa hawasomi Chama cha Mapinduzi. Shule zote ambazo tunasoma bure ni za watoto wetu, vyama vyote na wasiokuwa na vyama wanasoma. Sasa unashindwa nini mtu kumwambia pole na kazi? Hilo tu linatushinda. Unajua kinachotuharibu wa Tanzania ni unafiki. Unafiki una sura tatu. Kazi ya mnafiki, akiahidi hatekelezi, akisema anasema uongo, akiaminiwa haaminiki. Lakini Mheshimiwa Magufuli ameahidi, ametekeleza. Akisema anasema ukweli, akiahidi anafanya. Umeona? Sasa kazi ya sisi wapinzani sio kulalamika tu, hiki hamna, hiki hamna. Je, kimepatikana? Tufanyeje? Si lazima nako tuseme kwamba hiki kipo, mmejitahidi na hapa tunawaunga mkono, lakini kwa hili hatuwaungi mkono. Sasa tumejiridhisha, tumeona usalama, nimeisha sema usalama hupo, usalama wa kuabudu hupo, usalama wa wananchi hupo, usalama wa mali zetu tunauona kwa kutumia jeshi la polisi pamoja na majeshi yetu ya majeshi ya wananchi. Tumeona maafa makubwa, madaraja yanaanguka, jeshi linakimbia kuokoa watu, kuhakikisha barabara za haraka zinajengwa. Tushindwe kusema jamani poleni na kazi? Tushindwe kusema tuwaunge mkono? Je, tungetaka watu wafe ili tuendelee kuwasema? Hatuwezi kufanya hiyo. Hiyo ndio unafiki. Tumeona jeshi letu la wananchi limeweza kujenga ukuta wa Mererani kwenye madini ya Tanzanite. Hilo tumeliona. Lakini sio madini Tanzanite tu, tumeona mpaka sheria zinaundwa za kuhakikisha Watanzania tunanufaika na rasilimali yetu ya madini tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Tushindwe kusema jamani poleni na kazi? Huu ni unafiki. TLP kwa kutumia Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, huyu aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Taifa hili amelitendea mambo makubwa.
Aliweza kuleta vituo vya polisi, aliweza kukamata wala rushwa, anawaambia wahalifu wote hawajui wanakotokea, hawajui mama zao, wekeni silaha chini, na wakaweka silaha chini. Lakini tumeona Mheshimiwa Magufuli na serikali yake wahalifu wote wameweka silaha chini. Kwa nini tusiwaunge mkono? Umeona, sisi tunawaunga mkono kwa sababu mwenyekiti wetu alishatenda, anaijua vizuri serikali. Umeona, siasa za amani, ameweza kuendesha siasa za amani na amani ikapatikana. Ni lazima tuwaunge mkono. Na sasa tunawaambia Watanzania wote, vijana, mama, wazee, watu wote, ni lazima tuwaunge mkono John Pombe Magufuli kwa uchaguzi huu, ili tumpe miaka 5 amalizie hii miradi tunaiona na inakwenda. Miradi yote mikubwa tunaiona. Kuna kuhamia Dodoma. Ukiangalia hii ilani yetu ya Tanzania Labour Party toka mwaka 95 tunalalamikia bajeti ya taifa, tunalalamikia bajeti ya nchi, tunalalamikia masuala yote, iwe umeme, yawe maji, ya kila kitu. Hii hapa tunalalamikia. Lakini yote tuliyolalamikia mpaka kuhamia Dodoma, tulikuwa tunasema serikali inatumia matumizi mabaya kwa kuweza kupeleka wananchi viongozi Dodoma badala ya kuhamia Dodoma. Sasa wamehamia. Na tufanye nini? Si lazima tuwapongeze kwamba tuliokuwa tukipigania kwenye ilani zetu sasa mmefanya. Lazima tuwapongeze. Hatuwezi tukusema sasa tukisimama tutasema mjahamia Dodoma. Tukisimama tuseme hamjajenga barabara wakati barabara tunaiona. Tuseme watoto hawasomi bure wakati watoto hata wajukuu zangu wanaenda shule bure. Huu si ndio unafiki kwa kweli? Sasa Watanzania wenzangu, wanachama wa Tanzania Labour Party, kama kuna mwanachama alikuwa anaotea kwamba atagombea urais, nafasi ilishajazwa tarehe 9 mwezi wa 5 2020. Tumeisha mkabidhi Rais John Pombe Magufuli. Tunasubiri kipenga tu kilie nta, tunasimama kwenye majukwaa. Tuna mnadi na mabendera yetu ni mazuri kama mnavyotuona. Bendera zetu hizi hapa rangi yake. Tunasimama, tunamuunga mkono, tunasema aliyowafanyia Watanzania. Tunatangaza, hatuwezi sisi kuwa wanafiki wakati tunaona. Wakati Kenya wanalia, wanasema Rais Magufuli angezaliwa kwao. Sisi je, ambayo yuko kwetu na anatufanyia? Kama huo sio unafiki ni nini? Nchi zingine wanamhitaji, wanasema haje kwetu. Na sisi aliyezaliwa kwetu ni pale Chato tu, ni Mtanzania mwenzetu tunamuona. Anatuletea maendeleo tunayaona. Umeona? Tushindwe kusema kwamba jamani, poleni na kazi. Janga la taifa la korona limeingia. Nchi nyingi wamefungia watu wao ndani. Sisi Tanzania na umaskini wetu, maskini ya Mungu, sisi kula kwetu ni mguu wako. Ukitoka utabangaiza, upate 100, ununue unga wa mtoto, ununue sabuni, ununue kila kitu. Akasema hapana, tuombe Mwenyezi Mungu. Rais huyo mtampata wapi? Tuombe Mwenyezi Mungu, tutoke tufanye kazi watu wale. Badala ya kusema tujifungie ndani, ugonjwa tungepona, tungekufa kwa njaa. Huyo rais mtampata wapi, wapinzani wenzangu? Tumkejeli, tumseme hajafanya na amefanya. Sasa hivi angalau tumekuwa na matumaini, tunaambiwa mahospitali wagonjwa wamepungua. Hofu ile imeisha. Tumemuomba Mwenyezi Mungu, ameruhusu dini ziendelee kuabudu ingawa zifuate sheria za afya, na kweli tunaenda kanisani tunafuata sheria za afya. Na nchi inasonga, nchi inatembea, nchi unaiona inakimbia, miradi unaiona, Watanzania wanafanya kazi, wamachinga wanajidai na nchi yao. Lakini zamani wamachinga walikuwa wanakimbizwa, wakihakikisha uchaguzi ukikaribia ndo wanawaacha wawape kula. Umeona? Lakini toka Mheshimiwa Magufuli mpaka akawatengenezea na vitambulisho, akasema hapana, vijana wangu, angalau mtoe pesa kidogo ya kodi, lakini mtambulike, kimbia ngili, nenda Manzese, nenda wapi. Wamejipanga kila eneo, wamachinga wana pesa, angalau wanatunza familia zao, angalau vijana wanalinga, wana pesa, wanaweza wakaoa, wanaweza wakaolewa, watoto wa kike. Kwa nini tusiunge Rais Magufuli na serikali yake? Kiongozi anayezembea anaondolewa. Yaani bwana, utawala wa Mheshimiwa Magufuli leo ukiwa mkuu wa mkoa, ukizembea tu kama hujawatendea wananchi, asubuhi mwenyekiti wa mkoa, jioni umeisha kuwa raia wa kawaida. Kwa nini tusimuunge mkono?
Lakini tunaona kwamba chama kimeweza kumteua Magufuli kuwa mgombea wenu wa nafasi ya urais katika uchaguzi mwezi Oktoba. Hii inaleta tafsiri gani hasa kwa upande wa chama chenu ikiwa ni miongoni mwa vyama pinzani?
Tafsiri ni nzuri tu Kwa Watanzania. Haya haya ninayowaelimisha, haya haya ninayowakumbusha, ndiyo Watanzania waweze kuelewa tafsiri ya chama kama chama. Sisi tumeamua chama kina vikao vyao, chama kina mkutano mkuu, kina kamati kuu, kina halmashauri kuu, na hatukuanza ile tarehe 9. Miaka miwili tunafanya research kama chama cha siasa. Nimekuambia leba, mimi umri wangu siwezi kuingia leba kujifungua. Hawa wakisema tumepeleka dawa, tumefanya nini, tunatuma ndugu zetu wana wajawazito, kaangalie huduma kweli mnazipata. Wakitoka huko wanasema wanapata huduma. Elimu hiyo haina mjadala, hakuna kijiji chochote ambacho kitasema shule analipia. Hiyo yote ni research tunaziona. Kuna msemo unaosema kwamba kama hujafanya research, kama huna data, huwezi kukitaja hicho kitu. Umeona tafsiri ya chama kama chama cha siasa. Chama cha siasa bwana ni kile ambacho kinataka kuchukua dola. Sasa je, tumeona kwamba kwa safari hii, kwa spidi ya hii ya Chama cha Mapinduzi ya Mheshimiwa Rais Magufuli, hatuwezi kukamata dola. Watanzania tutaenda tuambie nini? Umeona? Tukisema tunajenga barabara, watasema barabara tunaziona zipo. Ni lazima hilo, na wapinzani wenzangu lazima tujue. Wakisema utawala bora, tutaleta utawala bora, watasema utawala bora tunapata. Chama cha siasa ni tekniki. Tunasubiri waharibu na sisi tuibukie hapo hapo. Sasa kwa vile wanafanya vizuri, hatuwezi, lazima na sisi tuwe na akili tupandie hapo hapo ambako Watanzania waona. Watanzania sio wajinga, sio watoto. Wanaona hutaweza ufike uambie ehe, mtakusanya kodi matilioni fulani, wakati wao wameisha vuka na malengo, wewe utafanyaje? Vyanzo vya mapato wao vyote tunaviona wameisha viweka, sisi vingine tutavipata wapi? Umeona, ni lazima kama chama cha siasa upige mahesabu kwamba mahesabu na upepo huu lazima uende kwa upepo mkali. Huu upepo unavuma Chama cha Mapinduzi, lakini hauvumi tu, una kiongozi ambaye ameonyesha kila sekta ameigusa, kila sekta ameigusa, kila sekta ameigusa. Na yeye kwanza ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu. Ukipata kiongozi mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, mwenye utashi wa kisiasa, mwenye upendo na watu wake, mpaka waharibu tena miaka hii mitano ikiisha waweke mwingine atakayevurunda, na sisi tunaibuka.
Tunaona sasa chama cha Tanzania Labour Party, mnafanyaje, mnaendeshaje siasa zenu kwa upande wa chama chenu?
Siasa zetu tunaziendesha kwa kuwa na mwenyekiti na vikao, lakini kwa chama kinaendeshwa na bendera, chama kinaendeshwa na katiba, chama kinaendeshwa na ilani, chama kinaendeshwa na kadi, chama kinashirikisha vijana, kinashirikisha kina mama, kinashirikisha wazee. Hiko ndiko kuendesha chama. Chama kama chama, sisi hatujashika dola, ukawa ukijua. Sisi tunaangalia mapungufu yako wapi. Umeona serikali za mitaa, je, kweli wanafanya kazi kama ilani yao inavyosema, kama rais wao anavyosema? Mkienda serikali za mitaa mkakuta huduma hakuna, hapo mnasema. Umeona, ndiyo maana ya chama cha siasa. Chama cha siasa, je, unaangalia hivi ni kweli kodi inakusanywa kama wanavyotaka, kama wanavyofanya? Unaangalia katika zile halmashauri zao ambazo kuna wabunge. Labda kwamba nikutolee mfano, sisi mwaka 2000 tuliongoza majimbo ya Vunjo na Moshi Vijijini, huo ni mkoa wa Kilimanjaro. Zote yalikuwa yanaongozwa na chama cha Tanzania Labour Party. Tulipewa hati safi ya ukusanyaji bora wa fedha, ukusanyaji wa kodi, hati safi. Kwa hiyo sisi serikali tumeishaingia, tunajua serikali inavyoendeshwa. Na hasa ukiangalia sisi mwenyekiti wetu aliwahi kuwa naibu waziri mkuu, cheo ambacho hakijawahi kupatikana. Aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani, alifanya mambo makubwa katika nchi hii. Mwaka huu alitaka kujiuzuru, tukamwambia hapana. Mkutano mkuu ukamwambia hapana, hii agenda ya kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi lazima utushikie hii nafasi. Tukamlazimisha kwa nguvu zote, ni lazima hii agenda ya kuiunga CCM mkono, kumuunga Mheshimiwa Magufuli mkono, lazima hii agenda utaibeba kama mwenyekiti, utuongoze wa Tanzania, wa chama cha Tanzania Labour Party. Na sisi leo tuna nguvu, tunapita kwenye vyombo vya habari, tunajidai, tunamzungumzia Mheshimiwa Rais Magufuli wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wana ilani yao, wana katiba yao, wana chama chao. TLP tuna ilani yetu, tuna kamati yetu, tuna katiba yetu. Hii tulichokifanya ni kuwaunga mkono tu, na hatujakurupuka. Katiba yetu inasema hivi, Watanzania mtuelewe. Samahani kidogo na wasomea, nivumilie kidogo.
Hii ni 29 ho ushirikiano wa vyama. TLP tunasema hivi, tutashirikiana na chama chochote cha siasa nchini na duniani. Tena duniani, kabla hatujashirikiana na chama chochote duniani ambacho chenyewe kinadumisha masuala yao kwenye jamii na kuleta amani, lazima tuanzie nyumbani. Ndio ule ule unafiki niliyokuambia. Hatuwezi kushirikiana na vyama vya nje kwa kujikomba kwao, hatuelewi malengo yao, hatuelewi nia yao, tukakiacha chama kizuri ambacho kimetuletea maendeleo, kikatusomeshea watoto wetu, afya kwa wamama, afya kwa watu wote. Wanawake wanafanya kazi takatifu ya kujifungua, kujaza dunia, wanajifungua vizuri, eti tukaenda kukiunga chama kingine duniani. Huu ni unafiki, hata Mungu atatuadhibu.
Mtazamaji, kama unaungana nasi, hii ni Mlimani Leo Asubuhi, Jahara sehemu ya kwanza, ambapo nipo na Dominata Rwechungura, makamu mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party, na lengo kubwa na mada hii leo hii tukiangazia kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambapo Tanzania tunaenda kufanya uchaguzi wa kuchagua rais, wa bunge pamoja na madiwani mwezi wa 10. Na tunaona sasa chama chenu kimeweza kufanya uchaguzi. Vipi kwa upande wa nafasi za vijana? Mmeweza kuzingatia kuwapatia nafasi vijana?
Sana tena sana. Tumechagua katibu mwenyekiti wa vijana taifa, katibu wa vijana taifa, na ni vijana wasomi wazuri, wanafanya kazi nzuri. Tumechagua kwanza katika huo mkutano mkuu, asilimia kubwa ni wamama na vijana. Umeona? Na hivyo hivyo ndivyo kwa wanawake, tunao wanawake vijana, tunao wanawake akina mama, tunao wazee pia, wanawake wazee. Vijana ndio huti wa taifa letu. Ndio vijana ambao tunategemea, vijana waliosoma vizuri, waliolelewa vizuri na familia zao. Ni lazima tuwategemee waweze kukomboa taifa hili, kwa sababu vijana bado akili yao inatoa na kupokea. Vijana waliosoma vizuri, wakalelewa vizuri, sio vijana ambao hawataki kuungana na vijana wenzio, vijana wavivu, vijana wa vijiweni. Hapana. TLP kwanza tunasema sisi ni lazima watu wote wachape kazi, na ndio maana tukamuunga Mheshimiwa Magufuli. Vijana watoke wafanye kazi. Vijana hao hao ndio watakaoshirikiana na vijana wenzio kuwakomboa Watanzania. Wanapofanya kazi watalipa kodi, kodi hiyo italeta maendeleo. Umeona? Vijana tunawatambua, vijana tumewachagua, na vijana wapo watapeperusha bendera kwa upande wa rais, lakini vile vile watapeperusha bendera kwa upande wa wabunge. Urais tunamuunga mkono Mheshimiwa Magufuli, lakini ubunge tunasimamisha wabunge. Ili tumuunge mkono ni lazima tuendelee kumuunga mkono mpaka kwa madiwani. Kwenye kanseli tuingie, lakini kwa wabunge kwenye sheria zote tuingie. Bunge linatunga sheria na sisi tuingie, tuweze kuwasaidia mawazo yetu tukiwa wabunge, mawazo yetu tukiwa madiwani. Ili ni taifa letu jamani. Ni lazima watu wote tushirikiane ili tulijenge taifa letu, ili ile keki yetu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ya taifa kama taifa tugawane vizuri. Kila mtu unapofanya kazi tayari hilo keki umeichangia. Kazi unayofanya utalipa kodi, kodi itaenda kwenye afya, kodi itaenda kwenye elimu, kodi itaenda kwenye maji, kodi itaenda kwenye umeme. Unaona miradi mikubwa kama ya umeme, ambayo miradi mikubwa ambayo sasa hivi inaendelezwa, tutakuwa na viwanda vikubwa, lakini tutaweza kugawa, tutaweza kuuza umeme mpaka nje. Huku mbele tunapokwenda, ndio maana tukamwachia Mheshimiwa Rais, na sisi tunaweza tukawa kama London ya Tanzania.
Lakini tunaona kwamba umezungumzia kuhusiana kwamba ni tayari chama cha Tanzania Labour Party imesha nafasi moja, nafasi ya urais tayari imeshampatia Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini imesalia na nafasi za wabunge na madiwani. Umejipangaje kuweza kusimamisha katika maeneo yote hasa kwa upande wa chama chenu?
Tumejipanga kwanza, ule mkutano mkuu, wale wajumbe wote wa mkutano mkuu wamepewa kazi ya kuwatafuta wabunge kwenye majimbo yao, wabunge wazuri tu ambao tutaweza kuwasimamisha pamoja na madiwani kwenye majimbo yao. Lakini hata sisi kama chama tumeshajiandaa, tunajiandaa bendera, tunajiandaa katiba na ilani za chama muda ukifika. Bado sasa hivi vitu vingine kisheria vinazuia. Huwezi ukaanza kutoa ilani yako kwa sababu muda hujafika. Muda ukifika ilani zile tutazitangaza, tutakuja kwenye vyombo vya habari, tutangaza ilani zetu. Lakini sasa hivi mambo yanaenda, kwanza tunahamasisha wanachama wazuri wenye nia nzuri.
Hatutaweka wagombea ambao kesho ana nia yake hii na kesho kutwa, hapana. Nia ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania, nia ya kuambia Watanzania wafanye kazi, nia ya kuhamasisha vijana watoke vijiweni, nia ya kuhakikisha akina mama wanasaidiwa, kina mama rasilimali zao zinaendelezwa. Ndio hao wabunge tunaotaka kuwaweka. Kwa hiyo kazi imeshaanza.
Lakini tunaona kwamba hasa tunapoelekea katika chaguzi zote, tumeona katika uchaguzi uliopita kuna vyama pinzani viweza kuungana na hatimaye kusimamisha mgombea wa uraisi, na baadhi ya maeneo pia hata wabunge pia walijaribu kuweka ushirikiano, na nyinyi tayari mmeshaweza kumteua nafasi ya urais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kumuunga mkono. Labda chama chenu hakijaweza kufikiria kuungana Ukawa siku moja au vyama pinzani?
Hapana. Sisi hivi vyama vya upinzani, kwanza sisi Tanzania Labour Party, labda mkihitaji kujua historia, sisi tulitokea NCCR Mageuzi mwaka 95, tulimpokea Mheshimiwa Mrema akitokea serikalini. Sisi ni chama cha kwanza cha upinzani, umeona, ambacho tuliwahi kupata asilimia kama asilimia nyingi tu, ingawa kidata hapa sijaja nazo. Kwa hiyo hivi vyama vingine vyote vinavyokuja tunavifahamu vizuri. Ukiangalia mwaka walioungana Ukawa, NCCR, Tadea, sijui na nani, karibu hao wengine wamekufa. CCM, NCCR walikuwa na wabunge wanne, wabunge wote watatu wameisha, hawakurudi. Vilikuwa ni vyama ambavyo vilienda kwa mkumbo, hawakuwa na agenda, hawakuwa ni nani. Yaani ule mkumbo wa kuhakikisha hawa wanawadhibiti hawa, na mkienda bila mkumbo, matokeo yake mnakufa, mnapotea kabisa katika yale makubaliano yao. Ndicho kilichotokea kwa wenzetu. Kwa hiyo wanakuambia mgonjwa na mgonjwa mkiungana nini kinatokea? Si maiti. Kwa hiyo ni lazima mgonjwa aungane na mzima ili mzima amsaidie mgonjwa aweze kumponyesha. Kwa hiyo huo muungano wao wa Ukawa hatuwezi kuungana na muungano ambao hamjui unatokea wapi, unaishia wapi na unaenda wapi na una malengo gani. Umeona? Kwa hiyo ni lazima tuungane na hawa ambao malengo yao tumeisha yaona na yananufaisha Watanzania wote. Hao ni lazima tuungane nao kwamba hawa watatuponyesha hata sisi ambao ni wagonjwa.
Labda kwa mtizamo wako sasa, hasa mtizamo wako juu ya vyama pinzani hasa kuelekea katika uchaguzi mkuu, mtizamo wako unauonaje hasa tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba?
Mtizamo wa hivi vyama vingine utakuwa na changamoto. Mwanzo nimeanza kusema kwamba ukiangalia Chama cha Mapinduzi na Rais Magufuli walivyojizatiti, hawa wataenda waseme nini? Ukisema barabara watasema inafika mpaka kijijini. Ukisema elimu watasema watoto tena wameongezeka zaidi, hata wale ambao walikuwa hawaendi kwa sababu ya ada wanaenda. Ukisema afya, wazazi watakwambia hata hospitali ya kata hii hapa. Kwa hiyo hawa wenzangu, yani hawa vyama vingine vingeweza kuwa na maono kama ya kwetu, tungeungana wote kwa pamoja, kwenye urais tukamweka mgombea mmoja, tukampa nguvu. Umeona? Alafu sasa huku kwenye wabunge tukajipanga kama tulivyojipanga. Tukishamaliza hii wakaenda na agenda yao hii ya maendeleo tuliyokuwa nayo 2025, wakiweka mgombea ambao tunaona huyu hawezi kutuvusha, hapo sisi wengine tunaweka wagombea urais. Yawezekana mzuri akatoka vyama upinzani, yawezekana mgombea mzuri akatoka TLP akaendeleza ile miradi, kwa sababu sisi hii miradi hatutaki ife, tunataka iweze kuendelea kizazi na kizazi, na sisi tuwe na maendeleo. Kama nilivyosema, tunaweza na sisi tukawa London ya Tanzania, London ya Tanzania kama unavyoona London ya wenzetu. Rasilimali tulizokuwa nazo, kwanza tuna maziwa makubwa. Maziwa yote haya makubwa yote yana meli. Meli ya Ziwa Victoria unaona itafunguliwa. Hivi vivuko vingine hawa vivuko maziwa madogo madogo haya unaona kuna vivuko. Kwa hiyo wananchi wanawasiliana, rasilimali zinaendelea, kodi unaona zinaendelea kukusanywa. Sasa tutasema nini? Haya, nikisimama nikisema mahali hakuna kivuko, mpaka Mafia kule kuna vivuko sasa hivi naviona. Sasa nitaenda Mafia niwaambie nini? Nitaleta kivuko, watasema hiki hapa tunakiona. Kwa hiyo hivi vyama vingine changamoto itakuwepo, labda kama wana agenda ya kutukana hii, Kwa sababu kwenye siasa si unataka utukane ufanye nini ili uwafurahishe wananchi. Lakini kwa kweli kama vyama vyote vya upinzani tulipigana kwa elimu, tukapigana kwa rushwa. Jamani, rushwa ndio ulikuwa ni mzizi mkubwa. Kila tukisimama, jamani, rushwa, ondoeni rushwa. Sasa rushwa ni vigogo wanakamatwa na mali zao zinataifishwa. Na sisi tunazidi kumwambia rais, taifisha mpaka vijiko. Kama tulikupa mamlaka, wewe ukachukua rasilimali yetu ukala na watoto wako, lazima rasilimali hiyo irudi kwa Watanzania, ilete maendeleo. Haya, tutasimama tuseme nini juu ya rushwa? Na rushwa ndo hao wanakusanywa, wanawekwa rumande na rasilimali zao zinataifishwa, maendeleo tunayapata. Utasema nini? Umeona? Ndio huo unafiki niliosema. Kama tuna lengo la kutukana, hiyo sheria haitaruhusu. Umeona? Tunaambiwa kuna sheria za uchaguzi, kuna maadili wataenda kusaini makatibu wakuu wa vyama. Ukiyavunja hayo, jeshi la polisi lipo, litakukamata kwa sababu umekiuka maadili. Hutafika uanze kusema haiwezekani, nyinyi mmeshindwa hiki, nyinyi hamwezi, au mkaweka matusi mengine. Sheria itakudhibiti.
Sawa, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu, tunaona chama cha Tanzania Labour Party imeamua kumuunga mkono Rais Magufuli na chama chake hasa katika nafasi ya urais. Labda hamuoni kwamba kumuunga mkono Rais Magufuli pia itaenda kuwaondolea pia kupata hata nafasi za wabunge hasa na pamoja na madiwani, wananchi kukosa imani na nyinyi kutokana na kumuunga mkono Rais Magufuli na kushindwa pia kuwapatia hata nafasi za wabunge na madiwani?
Hapana, wananchi ni waelewa. Kwanza matumaini yangu, hata wale ambao walishatusikia kwenye mkutano wetu wametupongeza. Watanzania sio wajinga kama vyama tunavyofikiri kwamba wao tukishaunga mkono Rais Magufuli mkono, wao wananchi watasema hapana. Hapana, wananchi kwanza wanafurahia yale maendeleo. Nimekuambia hivi, shule ni bure, haiendi kusoma Chama cha Mapinduzi. Vyama vyote na sio kuwa na vyama wanasoma. Korosho, mkulima wa korosho anauza kama zamani. Vyama vya ushirika vilikuwa vinawanyonya wakulima. Leo wakulima hawa hawa vyama vya ushirika, nimeona Kagera kule wameweza kukomboa pesa zote za wale wa vyama vya ushirika, zimerudi kwa wananchi. Sasa wananchi watachukiaje sisi kuwaunga hawa mkono? Wao wananchi watapima kwamba mgombea wa chama fulani ndio mzuri, ana sera nzuri, atatuvusha kwenye jimbo letu, na huyu mgombea wa chama fulani sio mzuri. Wananchi kwa hili tu ambalo tumeshaliunga mkono wameisha tuamini. Sana sana watapima wale wagombea, na ndio maana nasema kazi yetu kubwa ni kuwaweka mgombea mzuri. Wananchi sio wajinga kama ile miaka iliyokuwepo. Wananchi wa mama wanaona mikopo wanapata, wanajifungua salama, wanafanya nini? Sasa sisi huyo mtu tumkutukane, hawawezi kukukubali. Na hawa wenzetu hiyo siri hawajaijua. Na sitaki niwasemee. Hiyo siri wangeijua, tungeungana wote kwa pamoja. Usitegemee kwamba safari hii nitaenda kama uchaguzi uliopita, niende natukana, niende nafanya hiki, nafanya hiki. Safari hii wananchi wenyewe hao wao watakupiga mawe. Kwamba je, wewe unaotuambia huyu tusimuunge mkono, umetuletea maji? Umeme mpaka vijijini, mpaka nyumba za maji za nyasi zina umeme. Leo mimi nifike na kutukana yule aliyekuletea umeme, wananchi watanipiga mawe. Wananchi sio wajinga kama tunavyofikiri, kama siasa zile tulizozoea, siasa taka. Zile ni siasa ambazo ni siasa za siasa taka hizo. Umeona? Mwananchi huwezi ukafika unamwambia nitaleta maji wakati yeye amezoea maji ya kisima, maji machafu. Sasa hivi anafungua bomba. Leo umwambie huyu hafai, wakati yeye amemletea maji, amemletea hospitali, elimu mtoto wake anaenda, kila kitu kinaenda. Usitategemea kwamba nitaenda nimwambie aondoke kule wakati yeye ananufaika. Na je, kama sisi kweli tulikuwa tunahitaji kuwaletea maendeleo na maendeleo yamepatikana, kwa nini tusiwaunge mkono hawa? Wakiharibu, kama nilivyosema, wana katiba zao, wana ilani zao, wana chama chao. Wakiharibu, tunarudi kwenye nafasi yetu. Umeona? Na tutawaambia kwamba hapa mmeharibu na hatuwezi kuwaunga mkono. Labda nikwambie kitu kingine ambacho hujaniuliza. Zanzibar, rais anamaliza muda wake wa miaka 10, Dr. Shein. Na sisi Zanzibar bado hatujawaunga mkono. Tumewaambia Chama cha Mapinduzi, mkichagua rais mzuri tutawaunga mkono. Lakini mkichagua rais tukamwangalia kwamba huyu hawezi kuivusha Zanzibar, ni lazima hatutawaunga mkono Zanzibar. Usifikiri tumeingia kwa mchezo wa kuigiza. Hapana.
Tukiona rais mzuri tukamchekecha kwamba huyu aliwahi kufanya hiki, aliwahi kufanya hiki, huyu tunamjua, hatuna wasiwasi naye, tutamuunga mkono. Na sisi muungano tunaukubali kama chama, tunawakubali waasisi wetu wale walioweka muungano. Umeona, Zanzibar tunaoleana kwa hivi vitu vya kawaida, tusianze hivi vitu vikubwa vya uchumi sijui vya nini. Mtanzania hivyo mambo ya kumletea data haelewi, vitu vidogo vya maisha yake ya kawaida. Zanzibar ni ndugu, tunaoleana, tunatembeleana. Umeona, huyu akija bara anachukua hiki, akienda Zanzibar mimi nachukua hiki, tunapendana. Hivi vitu kwanza vidogo vidogo vya mwananchi wa kawaida, mimi na wewe. Umeona, tunashare mawazo yetu, tunacheza, tunacheka, tamaduni zetu, tunafurahi ngoma zetu. Umeona, hivi vitu vidogo kwanza ndipo tunaposema Zanzibar ni lazima watakubali. Chama chochote kikisema kinavunja muungano, hatuwezi kuwakubali kwa sababu hawa tumeoleana, hawa ni ndugu, tunatembeleana. Umeona, tunasaidiana, hatuwezi kubali. Na ndio maana tunasema wakiweka rais mzuri, na hapo ndipo Chama cha Mapinduzi watakapofanya vizuri. Wakimweka ambaye tutaangalia huyu kweli atatuvusha Zanzibar au ataleta migogoro? Hapana, ngoja kwanza tuangalie. Lakini na wao ni waelewa, watamweka rais mzuri Zanzibar, na chama cha Tanzania Labour Party Zanzibar kina makamu wa Zanzibar, tutamuunga mkono kama chama, kama tulivyofanya bara.
Tunaona sasa tukiwa ndo swali la mwisho sasa, utendaji kazi bora wa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli na chama chake cha CCM. Unadhani hasa katika miaka ya nyuma kulikuwa na ushindani mkubwa hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu. Je, uchaguzi mkuu mwaka huu mwezi Oktoba, unadhani kunaweza kutokea kweli upinzani kama ilivyokuwa miaka yote?
Upinzani unaweza ukatokea ama unaweza usitokee. Usifikiri duniani kote wanapenda haya maendeleo tuliyokuwa nayo ya Tanzania. Usifikiri. Kuna mamluki ambao wanaweza wakatumiwa na nchi zingine ambazo wanatuonea wivu uchumi wetu kukua. Wao walitegemea kila siku twende na kibakuli Marekani tuwekee 100, twende Uingereza tuwekee 200, twende sijui nchi gani tuwekee hii, tukae omba omba. Sasa leo tumepata rais wa kusema hapana, tujitegemee, tufanye kazi, tupate vya kwetu, tukusanye kodi, tujenge nchi yetu kama taifa. Kwa sababu huyu unayemuomba kila siku lazima akupe masharti. Leo nitataka uvae shati zuri, hili na kuamulia mpaka cha kuvaa. Huyu hatufai. Sasa ni lazima sisi ambao tumekiunga chama mkono tawala, hatuwezi kulala. Ni lazima tuweke masikio. Je, tunapendwa kama taifa? Je, hivi vyama vingine vinaweza vikatumiwa na mamluki kuhakikisha nyinyi nendeni, lakini mkafanye vurugu hizi mkavurugu hizi kwa pesa zao? Hizo tutakemea kama chama, tutakemea kama wananchi. Hatuhitaji chama ambacho kitaleta mamluki ili sisi tupigane, wao waje kubeba rasilimali zetu. Usitegemee sheria za madini ambao hawa wenzetu wageni walitegemea kubeba madini yetu na mchanga wetu wanafurahi. Usitegemee hilo. Usitegemee wale waliozoea kuja kubeba wanyama wetu wanafurahi tunapodhibiti kwamba wanyama wabaki kama rasilimali yetu ya taifa. Usitegemee kama haya maendeleo ya barabara, haya ma interchange, haya ma flyover, haya manini, wenzetu wanafurahi. Usitegemee. Wanaweza wakatumia mwanya huo kwenye uchaguzi. Ni lazima Watanzania tuwe macho. Ni lazima chama chetu ambacho tumeungana nacho, ni lazima tusilale. Ni lazima sheria za nchi zitumike kama sheria za nchi, sheria za uchaguzi zitumike kama sheria za uchaguzi. Lakini Watanzania na wao waangalie, rushwa hazitakuwepo. Lakini jiulize, huyu mtu kaja na mapesa mamilioni kakupa, kasema pita nyumba hadi nyumba, tafuta hawa watu. Wewe jiulize, hizi pesa kazipata wapi? Ni mimi mtu wa kawaida, ninajulikana sina hela. Leo nina mahela nimebeba, naenda kwa rubuni wa Tanzania waweze kupigia chama kingine kula. Wewe umenitengenezea nini? Barabara umenipa? Mikakati yako naiona. Kwa hiyo swali lako kama unavyosema kwamba upinzani unaweza ukawepo kwa vyama ambavyo kama vinaweza kutuingizia kwenye matatizo kama taifa kwa kutumiwa. Kwa sababu umeona, mimi ninakwambia tunaweza tukaungana na chama chochote cha siasa duniani, sheria inaruhusu. Kama hawa wanaweza wakatumia mwanya huo kwa kuleta pesa haramu, hiyo ni lazima Watanzania tuwe macho, Sheria za uchaguzi tuwe macho, kila kitu tuwe macho. Kwa hiyo upinzani unaweza ukawepo ama usiwepo. Hata wenyewe sisi kama taifa ni lazima tuangalie. Lakini kama kweli wote tuna nia moja kwamba tuna utashi wa kisiasa, tunamuogopa Mungu, tumepata rais mzuri wa kuweza kutusaidia, lazima tumuunge mkono, upinzani unaweza ukapungua kwenye uchaguzi mkuu.
Neno la mwisho hasa kwa wanachama wa Tanzania Labour Party pamoja na Watanzania.
Neno la mwisho kwa chama cha Tanzania Labour Party ni kwamba sisi kama chama naomba tumuunge mkono Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tuwaunge mkono Chama cha Mapinduzi ambao tunaungana nao. Watanzania, naomba chonde chonde tusifanye makosa. Kama kweli sisi tunahitaji maendeleo yaendelee. Kama miaka 5 haya maendeleo yaliyotufikia vijijini tumeyapata, wilayani tumeyapata, je, miaka 5 itakuwaje? Si tutapata maendeleo zaidi? Watanzania, huu ni mwaka wa uchaguzi, naomba tuungane, tuchague chama ambacho kitatuvusha, tuchague wabunge ambao watakuletea maendeleo kwenye jimbo lako. Kama kwenye jimbo alikuwa afiki miaka 5 anakuja kwenye uchaguzi, huyo hatatufaa. Watanzania, tuhakikishe amani yetu, tunu letu la taifa ambayo ni amani, tunailinda. Taifa ni la kwetu, maendeleo ni ya kwetu, Watanzania ni wa kwetu, lazima tujenge taifa letu, uchaguzi usitugawe.
Asante sana na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kufikia hapo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Mlimani Leo Asubuhi. Nikumbushe tu nilikuwa hasa katika upande wa simama magazeti, nilikuwepo mimi niweza kusomea yaliyojiri kwa upande wa vichwa vya magazeti, lakini kwa upande wa Jahara nimekuwa hapa na mgeni kutoka chama cha Tanzania Labour Party. Huyu ni Dominata Rwechungura, huyu ni makamu mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party, ambaye ameweza kusikia mambo mengi ambayo ameweza hasa kama chama cha Tanzania Labour Party ameweza kifanya. Kubwa ni kuweza kumsimamisha mgombea hasa nafasi ya urais hasa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa utendaji bora wa kazi ambao amefanya katika kipindi cha miaka 5 kimeweza kuwaridhisha na hatimaye wanaona anaendelea kufaa katika hasa miaka 5 mingine. Kwa hiyo kama chama wameona ni vyema kumuunga mkono Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwa rais wao katika miaka tena 5 ijayo. Na kufikia hapo ndipo tunafika tamati ya kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi. Nikutakie utazamaji bora wa vipindi bora kutoka hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu. Siku zote tunasema elimu kwanza.